Amen.
Amen.
Raha kwa Yesu na amani.
Mm.
Je, taikuta ile imani? Je, nitaikuta? Ah, je, taikuta ile imani? Bwana anauliza. Je, taikuta ile imani? Je, nitaikuta? Ah, je, taikuta ile imani? Bwana anauliza. Roho anena nyakati za mwisho, watu watajitenga na imani, wakisikiliza wadanganyao na mafundisho ya mashetani. Je, taikuta ile imani? Je, nitaikuta? Ah, je, taikuta ile imani? Bwana anauliza. Maana adui yeye hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, watumishi wake kama wakifundisha udanganyifu. Je, taikuta ile imani? Je, nitaikuta? Ah, je, taikuta ile imani? Bwana anauliza. Sisi tutapataje kupona tusipo ujali wokovu wetu ambao kwanza ulinenwa na Bwana na kushuhudiwa na Mungu Baba. Je, taikuta ile imani? Je, nitaikuta? Ah, je, taikuta ile imani? Bwana anauliza. Bwana Yesu asifiwe.
Ah. Amen.
Anauliza kama atakuta tena ile imani.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaenda kukaribisha mkutano wetu. Tunakaribisha ndugu zetu wanaotufuata kwa mbali.
Mm.
Mungu awe pamoja nanyi. Karibu tuchangie chakula cha uzima. Karibu kwa familia ya Papa Charles, Mama Charles. Karibu kwa Papa Kirunga, karibu kwa Nzigire.
Amen, amen.
Tunasema sote tukaribie na Mungu akaribie pamoja na sisi na Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kabla ya kusikia neno, tutamsihi Papa Charles amuombee mtumishi wa Mungu.
Tunasema asante Baba Mtakatifu.
Mungu wetu
Tunasema asante Baba muumba wa vyote, uliye hai.
utusikie asubuhi ya
Oh, mkononi wako ndo palicho chochote kinachowezesha kuishi ama kilicho chafanya chochote. Na ndio maana tunaleta mtumishi wako, tunamtia mbele mkononi mwako ili uweze kumtumikisha na umwezeshe kwa kila jambo, kwa kuwa yote yawezekana mbele zako. Na ndio kisi neno letu lako linasema kama katika Mathayo 20 na ngapi, 26 na mstari wa 19 hapo, mstari wa 19, Mathayo 19 mstari wa 26 nasema hivi: vyote vinawezekana mbele zako, vyenyewe haviwezekani kwa mwanadamu. Na ndio maana mtumishi wako tunamwombea, mtendee miujiza ili mkono wako endelee mbele kwake, katika jina la Yesu tukiomba hivyo, amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi.
Yes.
Tunashukuru Mungu tumepata tena siku ya leo.
Kwanza hivi.